Wengi tunaweza tukajikuta tunaingia mahali pabaya kwa sababu ya kuwakosesha wengine. Si unanielewa? Kwa ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo hupaswi kuvifanya ingawa unavipenda, ili mradi tu usije ukamkosea mwenzako, usije ukamkosesha mwenzako akamkosea Mungu, bora uviache. Viko vitu tunavifanya, viko vitu tunavitenda vinapelekea kuwakosesha watu wengine wasimwone Mungu, watu wengine wasimwone Mungu, watu wengine wakosee, waingie kwenye dhambi. Ndio maana chunga sana katika kila jambo unalofanya. Unaona, hata kama unapenda, kimfano wewe unapenda uzinzi, yaani unapenda uzinzi, unapenda zinaa. Kama unapenda zinaa, usiwe sababu ya wengine kuingizwa kwenye hiyo hali. Kwa nini nasema hiyo? Nasema hivyo kwa sababu kuna watu wengi wamejikuta wameingia kwenye dhambi bila wao wenyewe kujua. Mojawapo ya kitu ambacho vijana wengi sana tunakifanya na hatujui ya kwamba kinakukosesha. Wakati unakuta kabisa mdada anapita amevaa nusu uchi, wewe mwanangu unaanza kumwambia badala ufe peke yako, unaanza kumwambia rafiki yako, wewe mwanangu, ona pisi kali inapita. Unaangalia sasa, unajikuta unamtia, yaani unajikuta unasababisha mwenzako aingie kwenye dhambi. Ndio maana vijana wengi tumeingia kwenye dhambi ya zinaa kwa sababu ya mwanangu alinionyesha dada fulani anapita, mimi nikamtamani kwa macho, kwa sababu maandiko yanasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzinaye moyoni mwake. Kwa hiyo kuna watu ni wazinzi, hawajijui ya kwamba ni wazinzi. Wewe anakuambia angalia mwanangu, vitu vikali vinapita, namba 8 inapita. Sasa bahati mbaya unaenda unatazama, unaangalia, mwisho wa siku unaingia kwenye hali ya uhitaji. Tunanielewa? Unashangaa analala kwenye kitanda, anaanza kuota yule dada nilimwona Kariakoo kavaa nusu uchi. Mwisho wa siku unampelekea wapi? Unampelekea kwenda kununua maraya.